Tunaanza na taarifa kwamba wakati Marekani inapambana na muda na hali ya hewa mbaya kutoa chanjo kwa zaidi ya watu milioni 300 dhidi ya COVID-19, idara ya udhibiti wa chakula na dawa imetoa orodha masharti mapya ambayo imeondoa sharti muhimu kwa ajili ya kupitisha matumizi ya chanjo. FDA imetangaza Jumatatu kwamba watengenezaji wa dawa hawatohitaji kufanya majaribio makubwa ya kitabibu ikihusisha maelfu ya watu wa kujitolea kupima chanjo ambayo imepitishwa kupambana na wimbi la pili la maambukizi ya korona. Shirika hilo limesema makampuni yanaweza kufanya jaribio la ubora wa dozi ya chanjo kwa kufuata utaratibu wa kawaida kama ule wa sindano ya chanjo ya mafua makali inayotolewa kila mwaka. Utaratibu huo ni pamoja na kutoa chanjo hiyo kwa kundi dogo la watu waliojitolea na kuonyesha ubora wa nguvu ya kinga. Tayari watengenezaji wa chanjo wameanza kufanya kazi kubadilisha chanjo zao kukabiliana na maambukizo hayo makubwa yaliyogunduliwa Uingereza, Brazil na Afrika Kusini. Rais Joe Biden wa Marekani akiwa na mkewe Jill Biden, makamu wa rais Kamala Harris na mumewe Doug Emhoff jana katika ikulu alikaa kimya kwa muda kwa dakika kadhaa kuwakumbuka watu 500,000 waliokufa na COVID-19 nchini humo. Taarifa ifuatayo kutoka shirika la habari la AP inaelezwa hapa na Khadija Riami.
Maafisa wa White House wamesema mishumaa 500 iliwashwa na kuwekwa kwenye ngazi na roshani kuwakilisha maisha ya watu 500,000 waliofariki kutokana na COVID-19. Rais Joe Biden alionyesha hali ya kusikitishwa sana na kuhuzunishwa kwa vifo 500,000 vilivyotokana na COVID-19 hapa Marekani. Akiongea huko White House, Biden amesema idadi ya maisha ya watu waliopotea kutokana na janga hili ni kubwa hata ukichanganya na vile ambavyo vilitokea wakati wa vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia na vita vya Vietnam.
Each day, I receive a small card in my pocket that I carry with me my schedule.
Kila siku napokea kadi ndogo naiweka ndani ya mfuko wangu, natembea nayo pamoja na ratiba yangu.
It shows the number of Americans who have been affected by or died from COVID-19.
Inaonyesha idadi ya Wamarekani ambao wameathiriwa au kufariki kutokana na COVID-19.
Today we mark a truly grim, heartbreaking milestone.
Hivi leo tunaadhimisha siku ya masikitiko na huzuni mkubwa. Watu 571,000 wamekufa.
500,071 dead.
Ni Wamarekani wengi zaidi waliokufa katika mwaka mmoja kutokana na janga hili kuliko katika vita vya kwanza vya dunia, vita vya pili vya dunia na vita vya Vietnam, vyote ukivichanganya pamoja.
That's more Americans who have died in one year in this pandemic than in World War I, World War II, and the Vietnam War combined.
Maisha ya watu wengi wamepotea kutokana na hivi virusi kuliko taifa jingine lolote hapa ulimwenguni.
That's more lives lost to this virus than any other nation on earth.
Lakini kama tulivyokiri, kiwango cha vifo ni vingi hapa Marekani na kumkumbuka kila mtu na maisha aliyoyaishi.
But as we acknowledge the scale of this mass death in America, we remember each person.
Biden amewasihi wa Marekani kupinga kuwa kimya kwa huzuni na kuona maisha yaliyopotea ni takwimu. Anasema kila maisha yaliyopotea yalikuwa si ya kawaida.
The people we lost were extraordinary. They spanned generations.
Watu tuliowapoteza sio wa kawaida.
Born in America, emigrated to America.
Maisha yao yalisambaa kizazi kwa kizazi.
Just like that, so many of them took their final breath alone.
Walizaliwa Marekani, walihamia Marekani. Lakini kama ilivyotokea, wengi wao walipumua kwa mara ya mwisho wakiwa peke yao hapa Marekani.
As a nation, we can't accept such a cruel fate.
Kama taifa, hatuwezi kukubali hatima kama hii.
While we've been fighting this pandemic for so long, we have to resist becoming numb to the sorrow.
Wakati tumekuwa katika mapambano na janga hili kwa muda mrefu, lazima tupinge kuwa kimya.
We have to resist viewing each life as a statistic or a blur or on the news.
Tuache kuyaona maisha haya kama takwimu au kiwingu au habari. Lazima tuwape heshima waliofariki, lakini lililo muhimu ni tuwahudumie wale waliobaki nyuma.
We must do so to honor the dead. Equally important.
Rais pia aliguswa binafsi na maafa yaye aliyopitia kumpoteza mke wake wa kwanza na mtoto wake wa kike katika ajali ya gari na baadaye kumpoteza mtoto wake wa kiume kwa saratani ya ubongo. Maisha yamepotea kama ilivyorekodiwa na chuo kikuu cha Johns Hopkins ni sawa na idadi ya watu katika mji wa Missouri huko Kansas na kubwa zaidi kuliko ile ya Miami, Raleigh, North Carolina au Omaha huko Nebraska. Licha ya kutolewa kwa chanjo tangu katikati ya mwezi Disemba, imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu na chuo kikuu cha Washington ambacho kinabashiri kuwa zaidi ya watu 589,000 watafariki ifikapo Juni mosi mwaka huu. Biden ameliambia taifa kuwa anafahamu ni ngumu sana kwa hilo, lakini ili kujiponya lazima tukumbuke. Khadija Riami, VOA, Washington.